Changamoto zilikuwepo kwa maana watu asilimia kubwa walikuwa hawajui haki yake namna ya kuipata upande wa ardhi. Watu wengi walikuwa wananyanyasika sana, aidha kwa mfano labda kama mtu hana mali lakini ana eneo lake fulani linaweza likadakwa tu na mtu ambaye ana mali, lakini kwa mafunzo haya ina maana kila mwananchi ataijua haki yake kwamba ataipataje. Lakini pia kazi ya kupima maeneo itakapoanza, ina maana italeta faida kubwa kwa wananchi. Kwanza mtu atakuwa na haki ya ardhi ya kwake, lakini pia ana uwezo wa kwenda kwenye taasisi aidha kukopa benki ili afanye maendeleo anayoyataka yeye.
Itawasaidia wananchi kwa ajili ya kujua umuhimu wa ardhi na matumizi yake na uthamani wa ardhi katika maeneo husika. Kabla ya elimu hii, migogoro ya wananchi katika mipaka ya maeneo ya mashamba yao ilikuwepo, lakini nina imani kwamba endapo watapewa somo na hawa wataalamu, migogoro itapungua kulingana na jinsi nilivyokuwa naona pale nyuma, na yuko tayari mwananchi kujua.
Hayo maeneo yaliyobaki nikishapimiwa, ninajua kwamba thamani yake kweli itapanda. Kwa hiyo nitanufaika kwa namna hiyo kwamba thamani itapanda, na bado hapa ni makao makuu ya kata. Baadaye huu miaka si mingi utakuwa mji. Kwa hiyo nitanufaika, nitawekeza na nitatafuta wawekezaji, pengine watachukua baadhi ya viwanja watawekeza. Lakini zaidi ya yote, eneo bado sasa ni dogo. Kwa hawa vijana wanaokuwa sasa ni wengi na eneo ni dogo, kama hivyo nilivyozungumza kwamba eneo kubwa limechukuliwa na SGR. Sasa vijana tulio nao sasa hivi ni wengi wanaokuwa na eneo ni dogo. Tukipimiwa vijana wanaweza wakapata wakanufaika, kwa sababu eneo dogo litakuwa na thamani kubwa.
Kwa sasa tuko katika zoezi la uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 16 vya wilaya ya Shinyanga, na hii ni katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati, na kwa Shinyanga ni mradi wa SGR. Na kwa mkoa wa Shinyanga tuna jumla ya vijiji 32, katika wilaya ya Kishapu tuna 16 na katika wilaya ya Shinyanga tuna vijiji 16. Malengo ya zoezi hili ni kuhakikisha kwamba katika hiyo miradi ya kimkakati ni kuweza kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ili kuweza kuweka matumizi ambayo yanakuwa rafiki na hiyo miradi ambayo inatekelezwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro ya ardhi na vile vile kusaidia pia kwa sababu uandaaji wa matumizi ya ardhi baadaye unasaidia wanakijiji kuweza kupata hati za hakimiliki za kimila.
Maana hii migogoro imetusumbua sana kwa muda mrefu, watu wamepoteza maisha, kuna watu wameharibu wameua mifugo, kuna watu wameharibu mazao yao. Ni kwa sababu tulikuwa tumechelewesha mambo muhimu na jambo muhimu kama hili.